بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: قلت: فهؤلاء مع كثرة صلاتهم وصيامهم وقراءتهم وما هم عليه من العبادة والزهادة أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم. Hawa pamoja na wingi wa sala zao, pamoja na wingi wa saumu zao na kusoma kwao Qur'ani, wama hum alayhi min ibada wazahada, na ibada walizonazo, wazahada, na kuipa mgongo dunia. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqatlihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha wauawe hawa. Jana tulielezea baadhi ya sifa za makhawarij kama alivyozielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa maneno machafu na ya kufru na huyo kiongozi wao Dhul Khuwaisira. Mtume akasema, yakhruju min dhidhi hadha qaumun yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim wa qira'atahu ma'a qira'atihim yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Kwa Mtume kaelezea sifa za hawa makhawarij. Ndiyo muallif anasema hawa makhawarij pamoja na wingi wa sala zao na saumu zao na kusoma kwao Qur'ani, wama hum alayhi min al-ibada wazahada, na ibada walizonazo na kuipa mgongo dunia. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqatlihim, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha wauawe hawa makhawarij. Waqatalahum Ali ibn Abi Talib, na Ali ibn Abi Talib aliwaua, wa man ma'ahu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na pia walikuwa naye na kumsaidia Ali masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika likhurujihim an sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wa shari'atihi, na hilo la kuuawa makhawarij ni kwa sababu ya kutoka kwao nje ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake. Wametoka katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake, ndipo Mtume akaamrisha wauawe. Na hii kuuawa ni baada ya kupewa nasaha, baada ya kupelekewa Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, akawabainishia hoja, akawasimamishia hoja na dalili mbalimbali za upotofu walionao. Baadhi yao wakakubali nasaha hizo za Ibn Abbas, lakini wengi wao wakakataa, wakabakia katika ukhawarij. Ndipo Ali ibn Abi Talib na masahaba wengine wakawamaliza. Waqad wasafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-khawarija wa wasafa ibadatahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu hawa makhawarij na akasifu ibada zao. Wa akhbara annahum yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, Mtume akaelezea kwamba hawa makhawariji wanasoma Qur'ani, lakini Qur'ani hiyo haipetuki mitulinga yao. Fala yasilu ila qulubihim, Qur'ani haifiki katika nyoyo zao. Fayafqahunahu, wafahamu. Fayamruquna min ad-din kama yamruqu sahamu min ar-ramiyya, kwa hiyo wanatoka makhawarij katika dini kama chembe kinavyotoka katika uta wake. Wakadhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allah haichukui ilmu kwa kuipora kwa watu. Wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, Isipokuwa Allah anaichukua ilmu kwa kuwachukua maulama na kuwafisha maulama. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, Allah haichukui ilmu kwa kuipora kwa watu, kwamba mwanachuoni amelala asubuhi akiamka hana ilmu yoyote. Allah hafanyi hivyo. Wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, Allah anaichukua ilmu kwa kuchukua roho za maulama. Anapowafisha maulama ndio ilmu imeondoka katika dunia. Hatta idha lam yubqi aliman, mpaka asipombakisha mwana wa chuoni mmoja. Kama akiwaondoa wote, akiwachukua maulama wote duniani, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu watafanya watu wajinga. Ruusan juhalan, watu wajinga wawafanye ndio maulama wao. Fasuilu, halafu wanaulizwa. Faaftau bighairi ilmin, wanafutu masala hao wajinga bila ya ilmu yoyote. Fadhallu wa adhallu, wanapotea na wanapoteza watu. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyoichukua ilmu duniani kwa kuwaondoa na kuwafisha maulama. Maulama wakishaondoka sasa, watu wanawafanya wale watu wajinga wale wanawafanya ndio maulama wao, wanawauliza maswali ya kidini, wanatoa fatwa bila ya ilmu yoyote, kwa sababu ni wajinga, hawajasoma. Sasa wanapotea na wanawapoteza watu kwa sababu ya ujinga wao. Walhadithu muttafaqun alayhi min riwayati Abdillah ibn Amr radiyallahu anhuma. وقال الشاطبي رحمه الله: أصل حدوث الفرق إنما هو الجهل بمواقع السنة. Asli ya kuzuka hivi vikundi vingi katika dini, vikundi vingi vya Waislamu, innama huwa aljahlu bimawaqi'i sunna, ni kutojua zile sehemu za sunna. Watu hawajui sunna, ndio maana wanaanzisha vikundi mbalimbali. Wa huwa alladhi nabbaha alayhi biqawlihi ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan. Hili ndilo alilolielezea Mtume kwa kusema kwamba watu watafanya vichwa wajinga, watu wajinga, watu watawafanya kwamba ndio maulama wao, alafu wanawauliza maswali ya kidini, wanatoa fatwa zisizo sawa kwa sababu hawajasoma, ni wajinga. Tunaelezea sababu za kuacha njia hii ya utume. Tumeelezea sababu ya kwanza kwamba ni kufuata hawa, lakini sababu ya pili ni aljahal, ni ujinga. Kwa ujinga ni moja katika sababu za mtu kuacha haki na kuacha njia hii ya utume akafuata batil kwa sababu ya ujinga wake. Kwa hiyo aslu huduthi alfiraq, asli na msingi wa kuzuka hivi vikundi vingi katika dini ni aljahlu bimawaqi'i sunna. Qala aljahlu bimawaqi'i sunna aqwamun yaqulun, watu wasiojua sunna, kuna watu wanaosema la qadara, hakuna qadar, hakuna makadirio ya Allah. Kuna watu wanasema la qadar, hakuna makadirio ya Allah, mambo yanatokea yenyewe wenyewe tu bila makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa huwa min atba'i sahabati linnabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Ibn Umar radhiyallahu anhuma ni katika mfuasi zaidi wa Mtume sallam kuliko masahaba wengine, anasema akhbiruhum idha laqitahum annahum buraa'u minni wa anni bari'un minhum, waelezee hao Kadaria ukikutana nao kwamba wao ni wenye kuepukana na mimi na mimi ni mwenye kuepukana nao, kwa sababu wanasema la qadara, hakuna makadirio, wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anathibitisha kwamba kuna qadar, yeye anakadiria mambo, na ni katika nguzo za iman kila muumin, kila muislamu kuamini kwamba kuna qadar. Ni katika nguzo za imani sita Kila Muislamu kuamini kwamba al-imanu bil qadar, kuamini qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote mambo yote yaliyotokea duniani na yanayotokea na yatakayotokea, yote ni kwa sababu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kuna watu wanasema hakuna qadar. Moja katika vikundi vya bid'a ambavyo vinaitwa al-qadariyah, hawa ni nufatul qadar, wanaopinga na kukanusha makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika Quran, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Kwa hiyo hawa wanasema hakuna qadar. Je, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akafanya baraa, akasema waelezee hao qadaria ukikutana nao kwamba wao ni wenye kuepukana na mimi na mimi ni mwenye kuepukana nao, tuko mbali mbali, kwa sababu hawaamini qadar. Fahadha alhabru min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a'lamu bimawaqi'i sunnah. Mwanawachuoni huyu Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni a'lamu bimawaqi'i sunna, anajua vizuri mahali pa sunna. Wa haulai alqadariya yajhaluna sunnata bimawaqi'iha, hawa qadaria au sehemu za sunna. Wakadhalika alkhawarij, lakini vile vile makhawarij nao pia hawajui sunna. Fa innahum yajhaluna mawaqi'a sunna fayatakhabbatun, hawa makhawarij pia hawajui sunna, fayatakhabbatun, wanakwenda ovyo. Wayuasiluna usulan la dalila alaiha, halafu wanaweka misingi ambayo haina dalili katika Qur'ani wala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yakhrujuna ala al-umma biaraihim wayatahazzabun, kisha wanatoka juu ya umma kwa umma kwa maoni yao, wanafuata maoni yao, wayatahazzabun, na wanafanya vyama vyao na vikundi vyao. Wanawacha kikundi hiki cha aljamaa, wanafanya vikundi vyao, alhizbiyya, tahazzub, wanafanya vikundi vyao na kuacha aljamaa, jamaa hii aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wayaqa'u minasharri ma huwa ma'lum, halafu wanaingia katika shari ambayo inajulikana. Wakadhalika almurji'a wakadhalika almu'tazila walashaira, na vile vile murji'a pia ni katika hivyo vikundi vya kibid'a vinavyokwenda kinyume cha aya za Qur'ani na hadithi za Mtume saa sallam, na kadhalika almu'tazila na al-ashaira, ila ghairi dhalik min alfiraqi dhalla an mawaqi'i sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na vinginevyo katika vikundi vilivyopotea visivyojua sunna za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, maulamaa wakifariki watu wanafanya na kuweka watu wajinga kwamba ndiyo maulamaa wao. Kama hadatha fi kulli alfiraqi allati dhaharat fi tarikhi alislam alazim, kama lilivyotokea hilo katika vikundi vyote vilivyodhihiri na kujitokeza katika historia ya Uislamu huu mtukufu. Kwa vikundi vyote vilivyopotea ni kwa sababu ya ujinga wao na kutofuata kauli za masahaba, maulama katika masahaba, kutofuata kauli zao, wamebakia katika ujinga, wakapotea na kupoteza watu wengine. Hatta innaka idha nadharta fi kutubil milali wa nihal wajadta firqatan yuqalu laha ash-shaytaniyya, mpaka wewe ukiangalia katika vitabu vya al-milal wa nihal, vitabu vinavyoelezea mila na vikundi tofauti tofauti vilivyo nje ya manhaji ya sunna, wajadta firqatan yuqalu laha ash-shaytaniyya, utapata kikundi kinaitwa ash-shaytaniyya. Kikundi hicho kinaitwa ash-shaytaniyya, wa hiya tad'i lintimaa ila al-umma, kikundi hicho kinadai kujinasibisha na umma huu, watukaffiru saira almuslimin, Kikundi hicho kinawakufurisha Waislamu wote. Waislamu wote wanakufurishwa na kikundi hicho ash-shaytaniya. Wa zaimuhum wa munadhiruhum yuqalu lahu shaytanu taq. Kiongozi wao wa munadhiruhum, na kiongozi wao anaitwa shaytanu taq, shaytani wa nguvu. Taq ni yule nguvu za umeme, nguvu za nini, hasa huwa anaitwa shaytanu taq. Wa hiya mansubatun ilayhi wa tusamma shaytaniya. Kikundi hiki kinanasibishwa kwa kiongozi huyu na kinaitwa ash-shaytaniya. Kikundi hiki kinaitwa ash-shaytaniya, kikundi cha kishetani. Jinsi watu wengine wasivyo na akili, Jinsi watu wengine wasivyo na akili, eti wao ndio Waislamu, hao wengine wote sio Waislamu, wanawakufurisha, halafu wanajiita hiyo ash-shaytaniya. Waislamu gani wanaojiita ash-shaytaniya na kujinasibisha na shaitani? Kwa hiyo makhawariji nao ni hivi hivi, wanakufurisha Waislamu wote, wao ndio Waislamu, wao wanaoacha maelekezo ya Allah na mtume wake, eti wao ndio Waislamu, hao wengine wote sio Waislamu, ni makafiri. Walikuwemo humu barabarani, walikuwemo wa makhawariji mabarabarani, tunapishana nao, wanatuita hivi hivi kafiri. Kuna mmoja alikuwa akiniita hivi kafiri. Walikuwepo, wakamalizwa wote. Ndio jaza yao hiyo ya kufurisha Waislamu. Alhadithu alladhi dhakarahu an-nabiy sallam, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Sisi tunaombea, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu, awasamehe madhambi yao. Lakini kwa kweli ni itikadi mbaya ya kukufurisha Waislamu. Ni itikadi mbaya, Muislamu unamkufurisha Muislamu mwenzako ambaye unamuona anasali, anafunga, halafu huyo unamwambia kafiri na kumuita hasa. Allahu musta'an. قال الحديث الذي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم هو مخرج في الصحيحين من رواية عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما. حديث hiyo tuliyoitaja, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min an-nas. Hadithi hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم aliyoitaja imetolewa katika Sahihain al-Bukhari wa Muslim min riwayati Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, yuhadhiru fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min tar'isil jahala. Mtume sallam anatahadharisha katika hadithi hii kuwafanya wakubwa wajinga, wajinga kuwafanya kwamba ndio viongozi. Mtume anatahadharisha watu wajinga kuwafanya kwamba ndio viongozi. Wa farqun baina tar'isil jahala wa tara'usil jahala. Asema kuna farqa baina ya kuwafanya wajinga ndio viongozi na kuna farqa ya kwamba tarausil jahala, wajinga kujifanya viongozi. Farqa baina yao, kuwafanya wajinga ni viongozi na wao wajinga wenyewe kujifanya kwamba ndio viongozi. Ni farqa baina ya ibara hizi mbili. Qala tarausul jahala an yataraasa aljahilu min nafsihi. Tarausul jahala ni yule mjinga kujifanya mwenyewe ndiyo kiongozi. Mjinga anajifanya yeye ndiyo kiongozi. Fayaj'ala nafsahu ra'isan lifirqa, anaifanya nafsi yake ndiyo kiongozi wa kikundi, au zaiman linihla, au ni kiongozi wa nihla wa milla, au aliman yadda'i alilma, au ni mwanawachuoni anajifanya kwamba ni mwanawachuoni anayedai ilmu, ila ghairi dhalika min alashya, na mengineo katika mambo. Huyu ni kwamba mwenyewe anajifanya ni kiongozi mjinga. Amma tarisuhu fa an yakuna dhalika waqi'an minan nasi alayhi. Tarisuhu ni kuwa jambo hilo limetokea kwa watu wanamfanya yeye mjinga ni kiongozi, watu wenyewe wanamfanya huyu mjinga ndiyo kiongozi. Kwa kuna farqa baina tarausul jahala na tarisul jahala. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا, mpaka asipobakisha mwanachuoni hata mmoja, watu wanaweka wajinga kuwa ndiyo viongozi wao. Fahum ra'sul jahala, Hao watu wamewafanya wajinga ndio viongozi. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-jahla fi ad-dini huwa sababu dhalal. Mtume sallam ameelezea kwamba ujinga katika dini, kutoijua dini ni sababu ya upotevu. Mtu kama hajui dini, hii ni sababu kubwa ya kupotezwa mtu huyo. Akiona mashia anaona wale ni wenzetu, wale anafuata. Kwa sababu gani? Mjinga. Mjinga kila jambo analoona watu na yeye anafanya, anaona ndio la sawa. Kwa akiwaona mashia wanamuita anakwenda, fanya hivi anafanya. Mjinga. Wajinga ndio wali wao, si ndio? Kwa hiyo ujinga ni hatari kwa Muislamu. Muislamu hatakiwi awe mjinga na kupelekwa hivyo kama bendera inavyopelekwa na upepo. Wabitali huwa sababu husuli liftiraq. Alafu pia ujinga ndiyo sababu ya kupatikana mfarakano huu wa Waislamu. Sababu nyingine ya mfarakano wa Waislamu ni huu ujinga. Watu wajinga hawajui nusus, hawajui Qur'ani, maana ya Qur'ani na Sunna, wanafuata tu vikundi, kila kikundi yeye yumo. Kwa hiyo ujinga ni sababu ya mfarakano huu uliotokea kwa watu. Hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu, mpaka Allah asipobakisha hata mwanachuoni mmoja, watu wanawafanya wajinga ndio viongozi wao, halafu wanaulizwa wajinga wao masala ya ilmu, faaftau bighairi ilmin, wanatoa fatwa bila ilmu, fadhallu wa adhallu, wakapotea na wakapoteza watu kwa sababu ya fatwa ambazo si za ilmu, ni fatwa za kijinga. Jambo sawa analiona ni makosa, anatoa fatwa ya kosa. Jambo la makosa anatoa fatwa ya usawa, kwa sababu ya ujinga anapotea yeye na kupoteza watu. Fadhalalu walidhlal bisababi aljahali, kupotea na kupoteza watu ni kwa sababu ya ujinga. Walmafhum anna alhidaya walihtida inma huwa bisababi alilmi. Mafhumu mukhalafa ni kwamba hidaya, kupata hidaya na kuongoza watu ni sababu ya ilmu. Mtu akiwa na ilmu ndio anakuwa na hidaya, mtu akiwa na ilmu anawaongoza watu ilivyo sawa. Hadha huwa mafhumu hadha almantuq, hii ndio ufahamu wa mantuki hii iliyosemwa, fadhalalu walidhlalu bisababi aljahli. Kinyume chake mafhumu almukhalafa ni kwamba hidaya na lihtida innama huwa bisababi alilmi. Min asbabi aliftiraq walikhtilafi aidan aljahlu bimaqasidi sharia, katika sababu za kutengana na kukhtalifiana pia ni kutojua makusudio ya sheria. Aljahlu bimaqasidi sharia ni kutojua makusudio ya sheria, watakharusu ala maaniha bidhanni min ghairi tathabutin, na kukadiria na kudhania dhania maana yake, maana ya maqasidi sharia kwa kudhania bila kuthibitisha. Wal akhdhu fiha bin nadhari al-awwali, wal akhdhu fiha, na kuchukua sheria kwa mtizamo wa mwanzo. Wala yakunu dhalika min rasikhin fil ilmi, haliwi hilo kwa yule mwenye kuthibiti katika ilmu, yule aliyekita katika ilmu hawi anadhania dhania maana ya maqasidi sharia. Qala ash-Shatibi rahimahullah, wa mimma yuwaddihu dhalika ma kharrajahu Ibn Wahb an Bukair annahu sa'ala Nafi'an kaifa kana ra'yu Ibn Umar fi al-Haruriyya. Al-Imam Shatibi rahimahullah anasema katika yanayoweka wazi hayo ni hadithi ambayo ameitoa Ibn Wahb an Bukair, kutokana na Bukair kwamba alimuuliza Nafi' ilikuwa vipi rai ya Ibn Umar fil Haruriyya kahawa makhawarij. Kaifa kana ra'yu Ibn Umar fil Haruriyya, rai ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ilikuwaje kwa hawa Haruriyya makhawarij. Makhawarij baada ya kutoka katika toa ya Ali wakenda katika kijiji kinaitwa Haruria, wakakaa hapo wakajitenga na masahaba, hapo ndipo wakaitwa al-Haruriya makhawarij.
Qala, akajibu Nafi', yarahum shirara khalqillah. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anawaona makhawarij ndio waovu katika viumbe vya Allah. Yarahum shirara khalqillah, anawaona makhawarij ndio waovu katika viumbe vya Allah. Innahum intalaqu ila ayatin unzilat fil kuffar faja'aluha ala almu'minin, wao wamekwenda katika aya zilizoteremshwa kwa makafiri wakazijalia ni kwa Waislamu. Zile aya za makafiri wao wanazijalia ni za Waislamu, hatimaye wanawakufurisha Waislamu. Idhan Ibn Umar radhiyallahu anhuma yarahum shirara khalqillah, anawaona makhawarij ndio waovu katika viumbe vya Allah. Wa hadha al-athar akhrajahu al-Bukhari muallaqan, athari hii ameitoa Imam al-Bukhari hali ya kuwa ni muallaq. Waqala anhu Ibn Hajar sanaduhu sahihun, sanadi ya athari hii ni sahih. Wa wasalahu at-Tabari fi tahdhib al-athar, ameiunga baada ya kuwa ni muallaq katika Bukhari, al-Imam at-Tabari akaiunga sanadi yake fi tahdhib al-athar, wa Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid. وفسر سعيد بن جبير من ذلك فقال مما تتبع الحرورية من المتشابه قول الله تعالى ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Katika nusus na ayat walizozifuatilia hawa makhawarij katika zile aya zinazotatiza ni kauli ya Allah mtukufu, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wasio hukumu kwa vile kwa hukumu aliyoiteremsha Allah hao ni makafiri. Wasio hukumu kwa hukumu aliyoiteremsha Allah faulaika humul kafirun, hao ni makafiri wasio hukumu hivyo. Aya hizi ndio makhawariji walizozichukua wakawabandikia Waislamu, halafu wakawakufurisha viongozi wa Waislamu. Waislamu ni viongozi, wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanafanya haji, wanafanya mambo yote ya Kiislamu viongozi hawa, lakini hawahukumu kwa hukumu za sheria ya Kiislamu kwa sababu za hawa za nafsi zao, kwa sababu ya kupenda uongozi na dunia. Hawa sio makafiri, hawa hawaitwi makafiri. Naam, wanafanya maasi kwa kutohukumu kwa sheria ya Allah kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi zao. Hii ni kufrun duna kufrin, kama alivyofasiri Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Lakini hawa makhawarij wanawatoa viongozi hao katika Uislamu kabisa. Wayaqrinuna maha thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, wanakutanisha na aya hiyo thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, kisha wale waliokufuru wanakengeuka kwa Mola wao, hawamfuati Mola wao, wanakwenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wanaibanikiza aya hiyo kwa Waislamu. Fa idha ra'au al-imama yahkumu bighairi alhaqi qalu qad kafara, wakimpata wakimuona imamu kiongozi anahukumu bila ya haki, anahukumu kwa dhulma, wasema huyo amekufuru. Waman kafara adala birabbihi, na mwenye kukufuru huu ni kwamba amemkengeuka Mola wake, amekwenda kinyume cha Mola wake. Waman adala birabbihi faqad ashraka, anayekwenda kinyume cha Mola wake amefanya ushirikina. Fahadhihi lummatu mushrikun, kwa hiyo umma huu wote ni washirikina. Fayakhrujun, wanatoka katika dini. Fayafaluna ma raaita, halafu makhawarij wanafanya haya unaoyaona, wanafanya haya unaoyaona na kupiga Waislamu mabomu na kuwaua Waislamu. Liannahum yataawaluna hadhihi alaya, kwa sababu wanafanya taawil aya hii kwa fahamu zao, wanawacha ufahamu wa masahaba na hususan Ibn Abbas radhiallahu anhuma alivyofasiri aya hizi. Qala Sheikh, inna alqur'ana nazala liyutadabbara, Qur'ani imeshuka ili izingatiwe. Yaarifu dhalika ahlul ilmi, ahlul ilmi wanalijua hilo. Wayambaghi an yuradda al-amru ila alimihi, inatakikana lirejeshwe jambo hili Kwa mwana wa chuoni wake. Yambaghi wa yambaghi an yuradda al-amru ila alimihi, inatakikana lirejeshwe jambo hili la kufasiri Qur'ani ila alimihi, kwa mwenye kulijua mwana wa chuoni. Walinsanu idha ma suila an shay'in la ya'lamuhu, mtu anapoulizwa jambo asilolijua, fa alayhi an yaqula la adri, ni wajibu kwake aseme sijui. Wa an yakilahu ila alimihi, alitegemeze jambo hilo kwa mwenye kulijua. Kama mtu hajui, anaulizwa swali halijui, asema Allahu alam, sijui, sijui, waulize maulamaa wanaojua. Asijibu tu akapoteza watu, yeye atapotea na watu wengine atawapoteza kwa sababu ya jawabu lake la bila ya ilmu. Idhan walinsanu idha ma suila an shay'in la ya'lamuhu fa alayhi an yaqula la adri, mtu anapoulizwa jambo ambalo halijui ni juu yake kusema la adri, sijui. Wa an yakilahu ila alimihi, alitegemeze ujuzi wake kwa mwana wa chuoni anayelijua. Qala Ibn Battah rahimahullah mubayyinan ba'd asbab al-iftiraq. Ibn Battah rahimahullah akiweka wazi baadhi ya sababu za iftiraq, kufarikiana Waislam. Qala fahadha ya akhi rahimakallah ma dhakarahu hadha alalimu huwa Abu Hatim ar-Razi rahimahullah, dhakara ahad al-firaqi an ba'd ahli al-ilmi min asma'i ahli al-ahwa. Asema hii, ewe ndugu yangu rahimakallah, Allah akurahamu, ni aliyoyataja mwanawachuoni huyu ambaye ni Abu Hatim ar-Razi rahimahullah. Alitaja kimoja kimoja katika vikundi, an baadhi ahli ilmi, kwa baadhi ya ahli ilmi, min asma'i ahli al-ahwa, katika majina ya watu wa bid'a, waftiraqi madhahibihim, na farqa za madhehebu yao, wa idadi firaqihim, na idadi ya vikundi vyao. Wa innama dhakara min dhalika ma balaghahu wus'uhu wantaha ilayhi ilmuhu, alivitaja vikundi hivyo kile kiasi ambacho uwezo wake umefikia, wantaha ilayhi ilmuhu, na ilmu yake iliyofikia. Alitaja vikundi vingi lakini sio vyote, akataja vile uwezo wake ulivyofikia na ilmu yake ilivyofikia. La min tariqi listiqsa walistisa walistifa, hakuvitaja kwa njia ya kuvimaliza vyote na kutekeleza wingi wake. La, innama dhakaraha, alitaja vikundi hivyo kwa ile ilivyofikia ilmu yake na uwezo wake. Wadhalika lianna alihata bihim, yani bi ahli alahwai wa madhahibihim la yuqdaru alaiha, na hilo ni kwa sababu kuwazungukia wote, yani hawa watu wa bid'a na madhehebu yao ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu ni wengi na vikundi vyao ni vingi hawa watu wa bid'a. Wataqassi lililmi bihim la yudraku, yani kuvimaliza vyote kwa kuwajua hawa ni jambo ambalo la yudraku, halidirikiwi. Wadhalika anna kulla man khalafa aljadda wa adala anil mahajja wa atamada min dinihi ala ma yastahsinuhu fayarahu wa min madhhabihi ala ma yakhtaruhu wa yahwahu udima littifaqa waliitilaf. Kwa sababu hilo ni kwa sababu kila ambaye ana khalif aljada, njia ya sawasawa ya ahli sunna wal jamaa, wa adala anil mihajja, akawacha njia hii nyeupe iliyoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atamada min dinihi ala ma yastahsinuhu fayarahu, akategemea katika dini yake ile lile ambalo mwenyewe analiona ni zuri, fayarahu, analiona ni zuri, analifuata. Wa min madhhabihi ala ma yakhtaruhu wa yahwahu, na katika madhehebu yake akategemea yale anayokhitari yeye, wa yahwahu, na kuyapenda yeye. Hapo udima litifaqa waliitilaf, itakosekana muwafaka na kupendana Waislamu. Wa kathura alaihi ahluha limubayanati likhtilaf, Na watakithiri watu wa vikundi hivyo, watu wa bid'a, limubayanati likhtilaf, kwa sababu ya kubainika ikhtilafu hiyo. Lianna alladhi khalafa baina an-nas fi manadhirihim wa hayatihim wa ajsamihim wa alwanihim wa lughatihim wa aswatihim wa hududhihim, kadhalika khalafa bainahum fi uqulihim wa araihim wa ahwaihim wa iradatihim wa ikhtiyaratihim wa shahawatihim. Asema kwa sababu aliyekhalifu baina ya watu katika maoni yao na sifa zao na miili yao na rangi zao na lugha zao na sauti zao, wa hudhudhihim, na zile hudhudhi zao, bahati zao, kadhalika khalafa bainahum fi uqulihim, vile vile amekhalif baina yao kwa akili zao, wa araihim, na maoni yao, wa ahwaihim, na hizo hawa za nafsi zao, wa iradatihim, na kutaka kwao, wa ikhtiyaratihim, na hivyo wanavyochagua, wa shahawatihim, na hayo ambayo yanatamaniwa na nafsi zao. Fa innaka la takadu tara rajulaini muttafiqaini ijtamaa jami'an fil ikhtiyari wal irada. Asema wewe hukurubii kuona watu wawili wenye kuwafikiana ambao ijtamaa jami'an, wamekusanyika wote, fil ikhtiyari wal irada, katika kukhitari na kutaka. Lazima kutakuwa na tofauti, hatta yakhtara ahaduhuma ma yakhtaruhu al-akhar, mpaka mmoja wao achague yale aliyokhitari mwingine, wa yuradhilu ma yuradhiluhu, na achukie analochukia huyu mwingine, illa man kana ala tariqi littiba, hilo utalipata isipokuwa waliokuwa katika njia ya kufuata, waqtafa al-athara, na wakafuata athari, walinqiyadi lilahkami shar'iyya, na kufuata hukumu za kisheria, wataati diyaniya, na taa hii ya kidini. Hawa wanaofuata njia hii, wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafuata athari za masahaba, wakafuata hukumu za kisheria, hawa ndio wanaowafikiana. Lakini wengineo wote hawawafikiani katika maoni yao na katika ikhtiyarati zao. Qala fa inna ulaika min ainin wahidatin sharibu, hawa katika aini moja, katika chemchem moja wanakunywa. Fa alaiha yaridun, katika chemchemu hiyo wanakunywa. Wa anha yasdurun, na kutokana na chemchemu hiyo yasdurun, wanatoa vitu vingine. Qad wafaqa alkhalafu alghabiru lisalafi sadir, wamewafiki hawa khalaf wanaokuja nyuma hawa wamewawafiki hao salaf waliotangulia. Maneno ya Ibn Battah rahimahullah akibainisha kwamba watu walio katika manhaji hii ya salaf, hata waliokuja nyuma wanawafuata hao salaf katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata athari za Mtume na masahaba. Hawa ndio wako katika chemchemu moja, wanakunywa katika chemchemu hiyo. Walkullu yaridu ala ainin wahida, kila mmoja anakunywa katika chemchemu hiyo moja. Na ni ipi? Wa hiya kitabullahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Chemchemu hiyo ni kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'khudhuna dhalika bifahmi sahabati alkiram, wanachukua hayo kwa ufahamu wa masahaba watukufu, wa man tabi'ahum biihsan, na waliowafuatia hao kwa wema. Lakini vikundi hivi vyote vya bid'a hawafuati hao masahaba, wanafahamu kwa fahamu zao na kuacha ufahamu wa masahaba watukufu, ambapo ufahamu huu umeamrishwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ni lazima tuwafuate hawa masahaba. Maneno haya yote yanaelezea kwamba tofauti hizi zilizotokea na vikundi hivi vyote vilivyojitokeza duniani vya Waislamu, vyote hivi ni vikundi vya bid'a, na sababu yake ni ujinga na kutofuata ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na waliowafuatia hao kwa wema. Kwa vikundi vyote kama atakavyoelezea mbele, vikundi hivi vya makhawarij, Shia, Qadaria, Murjia, Mu'tazila, Vyote ni vikundi vya kibid'a vilivyoacha muongozo huu ulioongozwa na Allah na mtume wake wa kufahamu Qur'ani na hadithi za Mtume sala sallam kwa kufuatia ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.